Wakati mwingine pesa ni kama shetani, huharibu mapenzi ya watu, lakini wakati mwingine pesa ni kama sabuni, husafisha mapenzi ya watu. Na kuna wakati mwingine madada wanaombea mwanamume asishike pesa, na wakati mwingine makaka wanaombea wanawake zao wasishike pesa, kwa sababu pesa inakuja kuharibu kabisa mahusiano yao. Sasa katika movie yetu leo, pesa imeharibu mapenzi ya watu. Imeharibu vipi? Ilikuwaje? Twenzetu kwenye Wapa Mzigo. Mzigo unaanza bwana, tunaonyeshwa kuna mshikaji mmoja anaitwa Onyema. Huyu mchizi bwana ni mchapakazi sana, ana supermarket yake moja, yupo na mchizi wake mmoja, wanapendana sana, maduka yao yako sehemu moja. Lakini mchizi ana mpenzi wake ambaye ndio kama anamsaidia kwenye biashara zake, anasoma chuo. Msichana ana akili sana, lakini mvulana akili ya maisha anayo, ila akili ya darasani hana kabisa. Na leo hii mchumba wake anatoka likizo kurudi nyumbani kwa mpenzi wake, anampokea kwa bashasha sana, wanapendana sana. Huyu mpenzi wake anaitwa Ifunanya, wenyewe wanapendana sana. Basi bwana akafika nyumbani akamwambia, nimekuja kwa mara moja kukusalimia. Wakapika zao msosi, then baadaye wakalala. Kesho asubuhi mshikaji anaamka kitandani, anajikuta yuko peke yake, lakini anatazama simu yake, anakutana na message imeingia hela kama 800,000 hivi. Anasema akanitumia 800,000 huyu mwanamke. Vipi? Mpenzi wake amemtumia 800,000. Msichana amejaliwa sana, ana bonge moja la bodi na anampenda sana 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 mpenzi wake. Basi baada ya kufika akamwambia, vipi, mbona umenitumia pesa nyingi? Akamwambia, unajua we najua una deni kwa mtu ambaye unafanya naye biashara, kwa hiyo nimejua hiyo hela unahitaji zaidi kuliko mimi, ndio maana nimekupa hiyo pesa. Akamwambia, umeipata wapi? Akamwambia, mimi ulinipatia wiki iliyopita kwa ajili ya masuala yangu ya shule, kwa hiyo nimeamua mimi nikurejeshee ili umalize matatizo yako. Mshikaji akasema, unanijali sana, je, utaendaje chuo? Akasema, mimi hapa najua ni 400 tu kutoka hapa mpaka chuoni kwetu, kwa hiyo nitajua namna gani ya kusurvive, lakini wewe unahitaji hela zaidi kuliko mimi. Mshikaji akasema, mimi nimebarikiwa sana, nakupenda sana mpenzi wangu. Ndo maisha yao, wanapendana sana. Sasa bwana, baadaye huku dukani kwa Inyema, yule supplier anayomletea mizigo amekuja kufuata pesa yake. Licha ya kulipwa ile 800,000, lakini akawa anapiga sana kelele, bwana, mimi nahitaji pesa yangu na anachukua funguo yako. Kama utanilipa hela yangu ndani ya wiki moja, nitakurejeshea funguo yako, lakini kama hujanilipa nakuja hapa nachukua kila kitu kilichokuwa ndani. Mshikaji akawa analalamika, sasa kama unanifungia duka mimi nitapataje pesa? Akamwambia, mimi sielewi, nakupa wiki moja. Wakaondoka zao. Baadaye akawa anamsimulia rafiki yake kile ambacho kimetokea. Hakuwa na namna, akawa anasema wanachukua funguo yangu ili nitafute pesa. Sasa pesa mimi nitapata wapi wakati ninapopata pesa ndo kwenye duka langu? Lakini hakuwa na la kufanya. Baadaye bwana akarudi zake nyumbani, akawa na mawazo kibao, ikabidi achukue simu apige simu ili awakope watu. Lakini licha ya kupiga simu kwa watu wengi sana, hakuna mtu ambaye ameweza kumkopesha. Akawa amechanganyikiwa. Mara huyo mpenzi wake amefika, kumwambia nini? Akamsimulia kilichotokea. Bwana, ofisini ndio hivyo, lakini pia hapa nimepiga simu nyingi sana ili nipate mkopo, lakini wapi, sijapata mkopo. Basi mpenzi wake akawa anampetipeti, anamwambia kula chakula, mimi sina njaa, nakula nina njaa gani bwana? Basi bwana, kwa kuwa wanapendana, akaanza kumpetipeti pale, akampa moyo, akawa anamlisha mpenzi wake chakula. Wanapendana sana. Sasa bwana, mwanaume ukikosa pesa, vishawishi kwa mpenzi wako ndo vinakuwa vingi sana. Baadaye kipindi msichana yupo kwenye mishemishe zake, akakutana na jirani ambaye anampenda sana msichana, akamwambia, Ifunanya, mambo vipi? Mimi unajua nakupenda. Msichana akamwambia, nimeshakwambia mimi nina mpenzi. Mshikaji akamwambia, bwana, mpenzi wako anaonekana kama comedy comedy, haonekani kama yuko serious. Msichana akamwambia, yeye sawa, yuko serious. Hivi unavyoniona mimi kama simchukulii mpenzi wangu serious, achana na mimi. Mshikaji akamwambia, basi nipe nafasi ya kwenda na wewe out mara moja tu. Ukiona kwamba sikufai, basi achana na mimi, sitokusumbua tena. Msichana akasema, achana na mimi, nina mpenzi, sitaki. Akakataa. Ana msimamo licha ya mpenzi wake kuwa vibaya kiuchumi kwa sasa. Sasa ukija huku upande wa pili, mshikaji amechanganyikiwa, ana hasira muda wote. Wako zao bawa na kula zao ulabu, mara anatokea mshikaji mchezesha magemu. Anafika pale kwanza mshikaji anamtimua, hataki hata kumsikiliza. Rafiki yake ikabidi amwambie, msikilize bwana, usiwe na hasira. Ikabidi mshikaji ajishtukie, akamuita kweli, njoo, ulikuwa unasemaje? Bwana, tunachezesha game hapo, unatoa tu hela kidogo, unacheza game. Shingapi shingapi? Ikabidi mshikaji aingie mfukoni akatoa hela. Baada ya kutoa akawa anaendelea kupiga story. Mshikaji akamwambia, inabidi uchague namba. Dogo, nitakupiga vibao, unajua unanichanganya. Akamwambia inabidi uchague namba. Rafiki yake ikabidi ampoze.
Kweli bwana, akachagua namba, mshikaji wa mchezesha magemu akawa anaondoka. Wakawa wanaendelea na mishemishe zao, wanaongea pale. Sasa mshikaji hata hajafika mbali, mara akapiga bonge moja la ukunga. Hey! Watu wote baa wakashangaa, nini tena? Kumbe bwana, jackpot ambayo alikuwa ameicheza kimzamzaa alikuwa amepiga kama naila milioni 300, kibongobongo kama milioni 500 hivi. Basi bwana, mchezesha gema ikabidi arudi pale amuonyeshe rafiki yake ambaye ni Maki. Maki kweli akatazama vizuri, akapiga kelele, milioni 500. Akawa amechanganyikiwa. Mshikaji haelewi, unajua, anaona kama vile ni maigizo, akili haziko sawa kabisa. Ambia nini wewe, unaongea jambo gani? Oye wewe tajiri. Ikabidi mshikaji wake atoke kwenye siti akakae hata kwenye siti ya mchizi. Ndugu yangu umekuwa tajiri. Mshikaji vote anavyoambiwa haelewi kile ambacho kimetokea. Baa nzima watu wote wanashangaa, he, milioni 500 ni hela nyingi sana. Sasa onye maeso jokeli, kwa hiyo hata haelewi kile ambacho kinaendelea. Rafiki yake mpaka akageuka chawa, yaani alikuwa mwijaku hapo hapo. Umepoa baba, umepoa, ushakuwa doni baba, umepoa, ukifa unaenda peponi. Yaani maneno kibao, lakini mshikaji haelewi kile ambacho kinaendelea pale. Washikaji wa baa nao wengine ambao hata kucheza gemu wakawa wanamng'ang'ania mcheza gemu nao wacheze, na mimi nataka kucheza. Yaani kila mtu akaa amechanganyikiwa. Kifupi mchizi alikuwa tayari tajiri, lakini hajui kile ambacho pale kimetokea. Aamini kabisa yani. Chawa Mark ikabidi anyweshe baa nzima, alikuwa na uhakika wa pesa, kwa akanywesha baa nzima, watu wakapiga bia. Kesho asubuhi mshikaji anaamka, anakutana na message ya milioni 210 kwenye simu yake. Kwanza akawa kama vile amini, akafikisha macho vizuri, hebu we amka vizuri, mbona kama macho yako hayaoni vizuri? Amini. Anaangalia tena, anakutana na milioni 210. Jamani, milioni 210, milioni 210. Akawa na furaha ya ajabu, ikabidi apige hadi magoti pale, Jehova asante sana. Akawa anamshukuru Mungu wake pale. Kalala maskini, anaamka tajiri. Mtu wa kwanza kufurahi naye kuhusiana na pesa alizopiga, ikabidi apige simu kwa mpenzi wake. Akatoka huko chuo, mpenzi wake naye hemu hemu, haraka haraka mpaka nyumbani kwa mpenzi wake. Vipi mpenzi wangu, nimepiga hela nyingi kweli, una uhakika? Ndio. Wakawa wanafurahi, wanapiga na magoti, wanamshukuru Mungu wao, asante Mungu. Walikuwa ni watu ambao wanawaza hela wanapataje, lakini wakaja kupata pesa nyingi kwa wakati mmoja, wakafurahi sana. Akawapandisha juu huko kwanza, waende wakanyoshane, wakapandisha juu ya ghorofa. Baadaye wakawa wameenda zao baa kwenda kujifurahisha, kujipongeza baada ya kutengeneza pesa kwa muda mfupi. Sasa huko baa huko wakapiga sana bia, si unajua kuna mahela mengi sana. Lakini sasa baada ya kulewa sana, wakawa wasichana wa baa wanakuja wanajipitisha kwa mshikaji na wanamkalia juu, wanamkatikia mbele ya msichana wake. Akawa anatazama kile ambacho kinatokea Ifunanya huku anatoa machozi, yani ana hasira, lakini hata cha kufanya na mshikaji ajali wala nini, yuko bize na kufurahia, amelewa. Baadaye akamkokota mpenzi wake, akawa amerudi nyumbani, amelewa chaka mshikaji. Basi bwana, siku ikawa imeisha hivyo. Kesho asubuhi baada ya mshikaji kuamka, ana hili wala lile, anaenda kwa mpenzi wake, anamsalimia. Mpenzi wake anamjibu utumbo. Ikabidi amwambie kuna shida gani? Akamwambia jana umenifanyia jambo gani? Yaani umenidhalilisha mbele ya wale wasichana. Mshikaji akamwambia samahani, nililewa, hata sikujua ni nini kilichotokea. Demu akawa bado ana mind. Mshikaji akapiga na magoti, akampetipeti mpenzi wake, swala alikuwa jepesi, likaisha pale. Basi bwana, msichana akarudi zake chuo, maisha mengine yakaendelea. Baada ya wiki kadhaa kupita, siku moja Ifunanya akawa amekuja kumtembelea mpenzi wake, lakini baada ya kufika nyumbani akamkosa, ikabidi aende ofisini kwake. Lakini pia baada ya kufika ofisini kwake akamkosa, ikabidi awe anaondoka. Wakati anaondoka, mara rafiki yake Maki akawa anarudi, ikabidi amshtue shemeji yake. Baada ya kumuona Maki akamwambia, nilikuja kumwangalia rafiki yako, yuko wapi Inyema? Mshikaji akasema, mbona Inyema hajatokea hapa ofisini? Ana wiki ya tatu ama mwezi sasa tangu alivyokula ile hela hajatokea hapa. Msichana akashangaa, akasema nawasiliana naye kila wakati na ananiambia anakuja ofisini. Akamwambia kakudanganya, hajaje hapa ofisini. Msichana akawa amechanganyikiwa. Mshikaji akamwambia pia, basi naomba umwambie rafiki yangu apokee simu kwa sababu aliniahidi atanipatia milioni 2 ya kuongeza mtaji kwenye biashara yangu, lakini simu yangu hapokei kabisa. Msichana akamwambia sawa, lakini akawa amechanganyikiwa, kwa nini hajaja ofisini? Mpaka duka lake lote limefungwa na watu waliokuwa wanamdai wamekuja kuchukua vitu vyote ndani. Kwa nini hajalipia na hela alikuwa nayo? Kwa msichana akawa kama vile amechanganyikiwa. Akarudi nyumbani, baadaye akakutana na mpenzi wake. Ikabidi aanze kumwambia, kwa nini hujatokea ofisini mpaka duka umefunga, kwa nini?
Mshikaji akaanza kusema mimi sijatokea, unajua hivi na hivi, kwa sababu sasa hivi nafanya mziki. Ikabidi amwambie wewe kuimba uweze mpenzi wangu, inabidi uwekeze sasa hivi kwenye biashara yako, mambo yawe mazuri. Kumbuka msichana ni msomi na anamsaidia vitu vingi sana vya kisomi mshikaji. Mshikaji darasa ana, baada ya kupata pesa akataka tuwe kufanya mziki. Akamwambia bwana, mziki utatufanya tuwe matajiri, mimi sitaki tena kufanya ile biashara. Msichana akamlazimisha pale, lakini wewe kuimba hujui. Akamwambia mimi najua kuimba, angalia ile sauti ya Davido, sauti ya kawaida lakini sasa hivi ni maarufu. Kwa hiyo mimi najua kuimba na nitaimba. Akamwambia hebu niimbie. Ah, njoo studio utanisikiza mimi namna ambavyo nimeimba. Mchumbaki akamwambia we kuimba haujui, lakini mshikaji anamwambia mimi nitatoka na anajua kuimba. Hebu msikilize mshikaji namna ambavyo anaimba, atatoboa kweli huyu?
Lekwenu nwunye odogwu. Ah, nwunye odogwu.
Kweli huyu? Sasa siku zinavyozidi kwenda, mshikaji akawa anabadilika sana kitabia, akawa apokei simu hata za mpenzi wake Ifunanya. Kumbe wakati huo mshikaji yuko studio tu huko ana record, lakini sasa kurekodi kwenyewe hajui, yani hajui kuimba. Lakini sasa unajua ukiwa na pesa kila mtu anakuambia tu unajua kuimba hata kama hujui kuimba. Sasa wakatokea washikaji wawili wakataka kumtapeli mshikaji, wakawa wanamtazama namna ambavyo anaimba, wanapiga mipango ya kumtapeli. Mchizi anajimaliza tu pale na mziki wake haueleweki, pepeta pepeta pepedem pepedem, yani nyimbo haieleweki kabisa. Lakini washikaji wakawa wanamjaza tu. Baada ya kumaliza pale na makofi wakampigia. Sasa mshikaji akanyanyuka akamfuata akamwambia, bwana mimi ni promoter. Mimi bwana ni promoter mkubwa sana, nimewapromote wasanii wengi wakubwa. Wewe una kitu. Yaani wewe ukinipa mimi kazi na kutobolesha. Mshikaji anashangaa, unanitobolesha? Eh, tufanye kazi. Akamwambia sasa sikiliza, una nyimbo ngapi ambazo ushawahi kuzitoa? Akamwambia hapana, hii ndo nyimbo yangu ya kwanza kutaka kuitoa. Akamwambia sasa sikiliza, una Boomplay? Ah, sina. Akamwambia sikiliza, sasa hivi mziki watu wana distribute huko kwenye Apple Music, kwenye YouTube. Sasa inabidi kwanza tuanze kufungua YouTube huko na mitandao mingine. Wakawa wanamtengeneza mazingira ya kumpiga pesa. Mchizi hana darasa, haelewi chochote kuhusu kudistribute mziki kwenye network huko. Kwa wakawa wanampanga tu pale. Akamwambia hilo tukilifanya pia inabidi uanze kubadilisha muonekano wako. Kuna yule pale mrembo atakupa muonekano mpya, yule tunampa jukumu la kubadilisha. Kweli bwana, wakampanga mpanga pale. Baadaye akatoka na yule msichana kwenda kununua nguo, then wakapitia nyumbani kwa mshikaji. Wakamkuta Ifunanya amelala na msubiri tu mpenzi wake. Baada ya kufika pale wakawa wanaongea, sasa inabidi upumzike, baadaye nitakufuata twenzetu kwenye klabu huko, pumzika urelax. Basi wakaongea wakamaliza, ikabidi msichana akataka kuondoka. Mshikaji akasema usiondoke, kwanza nikutambulishe, huyo mpenzi wangu anaitwa Ifunanya. Ifunanya huyo anaitwa Vicky, huyu ndo anaenda kunifanya mimi kuwa na muonekano wa kistar. Demu akasalimia, lakini akanyamaza kimya. Ifunanya akawa amemind hivi. Msichana akaondoka Vicky, wakabaki wawili. Ikabidi Ifunanya amwambie hiki ni kitu gani? Akamwambia huyu ni msichana ambaye anakuja kunifanya mimi niwe maarufu duniani. Msichana akawa anamwambia sikiliza mpenzi wangu, wewe kuimba uwezi, achana na kuimba, tufanye vitu vingine, tuinvest hela kwenye vitu vya msingi. Akamwambia sikiliza, usinipangie vitu vangu nyumbani kwangu, usijifanye umesoma. Msichana akamwambia hapana, mimi nauelewa unafanya vitu vya kipumbavu. Akamwambia unanitukana, hela ambayo nakusomesha mimi chuo leo unajiona una elimu kuliko mimi. Sikiliza, usinitukane. Akasema hapana, mimi sikutukani. Ikabidi msichana apoe. Sikiliza, wewe unanitukana. Mchizi ana hela sasa hivi, anaongea kiasira, ni vile ambavyo hataki hata kumsikiliza mpenzi wake, japo anamshauri vitu vya msingi. Akamwambia sikiliza kwanza, nishagaili kama vipi, chukua kila kitu chako nenda, alafu ukinimisi njoo unione, alafu unaondoka, sitaki kukaa na wewe hapa kwa sababu unanipangia vitu vingi sana. Msichana akamwambia tusifikie huko, nilikuwa nakwambia kitu kizuri tu kwa ajili ya maisha yetu. Akamwambia nishakwambia chukua kila kitu wewe ondoka, nifanye vitu vingine. Msichana akamwambia sitaki utani wako, naondoka zangu jikoni, nilikuwa naandaa kitu. Msichana akataka kuepusha ugomvi. Mshikaji akamwambia ole wako uende jikoni, nimeshakwambia chukua kila kitu ondoka. Msichana akamwambia lakini sina pa kwenda. Akamwambia sikiliza, kama una pa kwenda nakupa milioni 2 sasa hivi, na kutumia milioni 2, nenda katafute nyumba ya kuishi. Msichana akamwambia mpenzi, tusifikie huko, nimeshakwambia. Akamwambia lakini sasa licha ukinipa hiyo pesa sina sehemu ya kwenda kutafuta kwa sababu mimi sijui madalali. Akamwambia sikiliza, nakutumia basi milioni 1, nenda kakae hoteli. Ukishaka hoteli afu ukishatafuta nyumba ukipata na kutumia milioni 2 nyingine. Mchizi ana hela nyingi, anadharau sasa hivi, hataki kushauriwa. Msichana akawa anaomba msamaha, amepoa, lakini wapi, mshikaji hajataka kuelewa, akawa anaongea kiunyonge. Hebu sikiliza msichana alivyokuwa anatilia unyonge kabisa.
Let's just talk about it, please.
Talk about wetin?
I'm begging you.
Hela inambadilisha mtu wakati mwingine. Hela wakati mwingine ni nzuri, wakati mwingine ni shetani kwenye mahusiano yetu. Na imani kuna madada Wanapitia vitu kama hivi kwenye mahusiano yao. Wakati ambapo mwanamume ana pesa kulikuwa na amani sana, lakini baada ya kutengeneza pesa mwanamume anabadilika, na wakati mwingine hata kwa watoto wa kike pia, kama walikuwa wana kazi, wakipata kazi wanaanza kuleta dharau. Msichana akatilia huruma, akaenda kuchukua vitu vyake, akawa anaondoka, aamini kama kweli mshikaji amemtoa nyumbani. Pesa, pesa, pesa. Basi bwana, usiku ukafika kweli, wakaelekea klabu ili mshikaji aperform. Kweli bwana, wakampiga manguo ya maana, akawaka, kawa kama msanii. Lakini sasa msanii wenyewe kuimba hajui. Baada ya watu wengine kumaliza kuperform, ikabidi na yeye aingie ili aperform. Lakini sasa kipindi ana perform, watu wote mule hata hawaelewi anachokiimba. Ngoma hazieleweki, lakini anacheza peke yake, anajitahidi kulengua, anacheza performance ya maana, lakini watu hawaelewi. Watu wanajiuliza huyu anaimba kitu gani? Mbona tumuelewi? Wanaocheza nini washikaji zake, wale watu ambao wanampublish ili wampige pesa. Matapeli tu, wanajifanya kama vile ngoma ni kali, wanaenjoy, lakini watu hawaelewi kile ambacho kinaendelea pale. Basi baada ya ngoma kuisha, mshikaji akawa amemind, akawa anaondoka. Wakamfuata, mbona unaondoka? Akasema watu hata hawajapenda ngoma yangu, manake ngoma ni mbaya. Wakampanga, akamwambia sikiliza, ni mara ya kwanza ndo wanasikiliza ngoma yako, wanahitaji muda kuitafsiri ngoma na kuielewa, wewe tuendelee kukaza, tupige promo za kutosha. Wakampanga sana pale, mshikaji akaondoka kweli nyumbani. Lakini pia baada ya kufika nyumbani, yuko ndani bado tu anafikiria ile performance watu walikuwa hawafurahii, akawa ananuna pale mwenyewe. Mara akatokea yule msichana ambaye ndio mtu wa kumvisha, sasa hivi ndo akamfanya mchumba baada ya kumfukuza mchumba wake nyumbani. Kwa hiyo ndo akawa demu wake. Akamwambia sikiliza, wewe unajua kuimba, wewe unajua sana. Akaanza kumpanga. So unajua wanataka kumtapeli, kwa hiyo wanamfanya kama vile anajua kuimba, kumbe mchizi kuimba kweli hajui. Unajua sikiliza, sikiza ngoma yako. Pepe dem. Pepe dem, mshikaji naye akawa anajaa. Kweli bwana, wakamjaza kwenye mfumo. Mchizi akafurahia, akajua anajua kuimba. Baadaye wakakaa pamoja kwenye kikao. Wakawa wanamwambia sikiliza, angalia performance yako ya jana. Hii ni nzuri sana, watu tu bado hawajaanza kukujua. Haikuwa mbaya. Lakini pia kitu kingine kizuri zaidi, tayari una watu wanakutazama milioni 2 kwenye mtandao wako wa YouTube. Manake watu wanakufuatilia. Sijajua amemwekea roboti tu, so watu ambao wameangalia kwa kupenda, lakini mchizi akampanga, hana darasa, akawa ameelewa kile ambacho ameambiwa. Mwisho wa siku akasema kwa sasa hivi mnahitaji shilingi ngapi? Mchizi akaona nimegonga mule mule, akamwangalia mwenzake. Kifupi wanamgonga sana pesa. Sasa yule msichana mmoja ambaye pia ni tapeli akawa anaishi humu humu kwa mshikaji. Sasa siku moja akaja rafiki yake na Mark. Baada ya kufika pale kugonga, msichana akaenda kumfungulia, akawa anamuuliza wewe ni nani? Mshikaji anasema mimi nikuulize wewe, mimi ni mshikaji wake na huyu mtu ambaye anaishi humu. Ni kama vile anamjibu kizarau msichana. Mara huyo mshikaji wake anafika. Mshikaji, hatujaonana miezi mingi. Sikiliza, tuna safari sisi tunatoka. Nimekuja kuongea nawe, hatujaongea muda mwingi. Sikiliza bwana, uje kwa appointment. Kifupi mchizi amechange sana. Sisi tunaondoka. Mshikaji wake akataka kuingia ndani, ikabidi amvute atoke, amtoe nje. Yaani kifupi mchizi amebadilika kabisa, kawa mtu tofauti. Akaondoka zake. Sasa hivi washikaji zake walikuwa wale matapeli ambao alikuwa anaona kama vile ni marafiki zake. Kumbe washikaji wanamtafutia timing tu ampige. Huko njiani wana bank tu na gari mpya ambayo mchizi kanunua na ngoma lao ambalo hata halieleweki. Hao wanapita, hebu wasikilize ile ngoma lao wanaloliimba. Halieleweki kabisa.
Pepper them, pepper them. My God, pepper them. Pepper them, pepper them. My God, pepper them. Pepper them, pepper them.
Sasa mchumba wake Ifunanya alikuwa anampigia simu mara kwa mara ampati, ikabidi aje nyumbani. Lakini pia hata akija nyumbani, mchizi sasa hivi ana hang na washikaji wengine kwa ampati kabisa nyumbani. Kuna jirani mmoja hivi mbea mbea akamuona, ikabidi amsogelee. Sijakuona siku nyingi Ifunanya, uko wapi? Nipo tu. Sasa hapa wanakuja wasichana, wanakuja watu wapya wapya, nakwambia mpenzi wako kanunua gari mpya, lakini kikubwa zaidi kuna msichana mpya anaingiaga naye. Msichana akashtuka. Kaambia, pambana, umchukue mpenzi wako usimwache. Sasa hivi ana hela, watu wataka kukuibia. Akamjaza maneno. Msichana akamsikiliza, akaondoka. Sasa usiku wakawa wamelala Viki pamoja na mchizi. Yaani kifupi sasa hivi Viki na Onyema walikuwa ni wapenzi kabisa ambao wanalala nyumba moja. Sasa usiku amelala, simu ikawa imeita, akawa anapiga rafiki yake na Mark, akaipokea, akaongea maneno mengi mabaya. Achana na mimi, usinipigie, nimekuahidi nakupa pesa lakini kama vile unanidai, achana na mimi. Aliongea maneno kibao, msichana anacheka tu pale pembeni.
Sasa kesho yake walikutana watu wawili ambao kama vile wamekataliwa na tajiri mpya, wakawa wanadiskasi. Sasa mshikaji akawa anamlalamikia mpenzi wa mshikaji wake, yani rafiki yangu jana usiku nampigia akanikoromea akanizalilisha sana, yani siwezi kumpigia tena, Yesu hakunifanyia vile. Ikabidi msichana naye aseme mimi mwenyewe mpenzi wake na nyumbani alinifukuza. Kibaya zaidi, sasa hivi naona tu kwenye Instagram na YouTube anaposti tu video ambazo hajui kabisa kuimba, sijajua ni nani ambaye anamshauri. Maki akamwambia shemeji yake, kwa kuwa mshikaji ameshanikataa na mimi nimeshamkataa, wacha nikahangaike na duka langu juu, wewe nakutakia kila laheri kwa kumbadilisha mpenzi wako. Mshikaji huyo akaondoka akamwacha msichana pale. Sasa huku upande wa pili washikaji wakawa wanaendelea tu kumpanga tajiri, wakanambia sikiliza tajiri, sasa hivi kwenye mitandao huku we upo top chat, yani tumefanya kazi kubwa. Mchizi haelewi hata masuala ya kusoma haelewi, kwa hiyo anachoambiwa anakielewa. Akawaambia sikilizeni, kwa kazi mliofanya na kutia we milioni 10. Msichana akawa anasema wewe unampa milioni 10 vipi kuhusu mimi? Kaambia sikiliza wewe, hata wewe Viki nitakupa pesa. Kifupi wanazichomoa wazee wa maokoto walikuwa wanaziokota. Yani hapa sawa sawa unaweza ukasema upande Mwijaku upande Baba Levo, hizo hela zitadumu unafikiri? Zinachotwa tu, utasikia umepoa umepoa tajiri, alafu huku anamalizia hala. Hapo lazima hela utoe. Siku zikapita, Ifunanya alikuwa hajachoka kuja kumtafuta mpenzi wake. Leo wakati amefika, alikuwa amembahatisha kumkuta nyumbani. Wakati amegonga mlango ule umefunguliwa, anataka kuingia, mshikaji akamkamata akamtoa nje, hakutaka kuingia ndani. Msichana akamwambia, unanizuia nisiingie ndani kwa sababu una mwanamke mwingine? Mshikaji akasema hapana, sina mwanamke mwingine. Akasema najua una mwanamke mwingine. Akasema sawa, unasemaje kwani? Huyu ni mtu tu ambaye niko naye kwa sababu ya kunisaidia mziki wangu. Akasema hapana, najua nini kinachoendelea. Mshikaji akamwambia kwani shida ni nini? Msichana akamwambia sasa hivi upokee simu zangu ni kama vile haunitaki. Mshikaji akamwambia sikiliza, siwezi kufocus na vitu viwili viwili, inabidi ukae mbali na mimi nifanye mziki wangu, alafu baadaye nitakurudia. Msichana akamwambia kwa unataka mimi nikuache ufanye upumbavu wako alafu baadaye unirudie, yani mimi niwe nakusubiri wewe? Siwezi. Mshikaji akamwambia kama huwezi basi geuka, ondoka. Ifunanya akamwambia miaka yetu 4 ya mahusiano leo ndo nataka yaishie hivi. Akamwambia sasa mimi nifanyaje kama wewe umekataa? Niache na maisha yangu. Msichana akamwambia sawa, mimi nimekuja tu kuhakikisha kwamba una mwanamke mwingine na nimehakikisha kweli. Mshikaji anamwambia kama ushahakikisha, haya ondoka sasa uniache na maisha yangu. Msichana akamwambia utalijutia hili na kuahidi utalijutia. Akamwambia nijutie na nini? Utalijutia tu kuniacha mimi na kutumia hela yako vibaya. Akamwambia hela nimeanza kutumia vibaya kwako, mbona nimekulipia wewe chuo ili uwe mwanasheria? Kwa hiyo mimi nishazoea tu. Haya ondoka. Msichana akasema sawa. Akaondoka. Mchizi akawa anaongea kwa dharau pale, then akaondoka zake ndani. Pesa imembadilisha kabisa mshikaji. Siku nyingi zilipita, wakawa wanamtafutia nafasi wamwibie pesa nyingi. Kweli wakafanikiwa kuipiga milioni 10 kutoka kwenye akaunti yake. Mshikaji hana darasa, kwa hiyo wanamuibia tu vile ambavyo wao wanataka. Sasa kuna siku yuko zake sebleni, anaangalia, anaona message ya kutoka milioni 10, afu hajui hata imeelekea wapi. Mara Viki huyo akawa anakuja pale, ikabidi amwambie Viki, hivi umewasiliana na ule mtu wetu? Kwa sababu naona kuna milioni 10 imetoka, afu hata sijui imetokaje tokaje. Msichana akajua ameshagundua, ikabidi amzuge pale. Akamwambia wanalifanyia kazi, kuna tatizo la kimtandao, kwa usiwe na wasiwasi. Na yeye kwa sababu ni zumbukuku akakubali. Aha, kwa hiyo nisiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, hebu nisubiri mpenzi. Akatoka msichana, baada ya kurudi akawa amerudi na kinywaji, akamwekea pale, akawa anamlazimisha kunywa. Kumbe hiki kinywaji akawa ameweka madawa ili anywe azidiwe, wakombe vitu vyote. Kweli bwana, baada ya mshikaji kunywa akawa amepatwa na usingizi pale. Msichana akakomba vitu vyote, hakuridhika alivyokuwa na adabu mbovu msichana. Akaenda akachukua hadi mkufu wa dhahabu akakomba pia, afu akaondoka. Wakati huo tapeli mwenzake alikuwa yuko nje anasubiri tu mambo yaende vizuri. Baada ya kufika hapo akajipongeza sana, pumbavu ule, anataka kuwa star kwa mziki gani anaimba? Anaimba utumbo kabisa. Bwana, tushamkomba huyu, pesa zote hana chochote, tushamaliza kila kitu, tuondoke zetu. Wakapanda kwenye gari au wakaondoka zao. Sasa Onyema baada ya kulala kwa muda mrefu, baadaye anaamka anamtazama mchumba wake amuoni, ikabidi ashuke chini kumtafuta Viki, hajamuona pia. Baadaye anakamata shingo yake, anaona hii sina ule mkufu wangu wa dhahabu, ndo akili inaanza kumrudia, hu nimepigwa. Ikabidi arudi haraka haraka juu kule kwenye chumba chake kutazama usalama.
Anafika juu anakuta laptop hakuna, anaangalia vitu vingi sana ndani hakuna, washikaji wamekomba kila kitu. Ikabidi atoke nje aende kumuulizia jirani yake. Anafika kwa jirani yake, naye jirani yake anamchanganya, anambia unamuulizia mchumba yupi? Huyu mchumba mpya au yule original? Anasema namuulizia huyu wa sasa hivi anavaga mabuti makubwa. Sema mimi sijamuona. Bwana, wameiba hela yangu, wameiba kila kitu changu, hadi bling bling zangu ninazovaa wamekomba. Aya we. Akawa amechanganyikiwa pale. Basi bwana akarudi zake ndani, hajui hata nini afanye. Wamechukua kila kitu chake, kutoka kuwa tajiri mpaka anarudi tena kuwa maskini. Haelewi ni nini afanye, amekaa peke yake, hana msaada. Sasa Onyema akawa hana msaada kabisa. Mtu wa kwanza aliyemfikiria alikuwa rafiki yake, ikabidi aende kwa rafiki yake Maki. Baada ya kufika kule, Maki ana hasira zake. Kwanza alinyimwa ile hela aliyoahidiwa, alafu alifukuzwa nyumbani mara ya mwisho. Akamwambia umefuata nini hapa? Akamwambia bwana, nimekuja mimi nina shida, nimepoteza pesa, nataka unisaidie. Anasema mimi nikusaidie? Ulinifukuza kwako? Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Wewe ulinifukuza kwako, haya na mimi changanya mbaliga, toka ofisini kwangu. Mshikaji amini kama rafiki yake Maki naye anamtolea nje. Akarudi tena akamwambia sikiliza, kwanza nina mambo mengi ya kufanya afu nina wateja wa umuhimu. Haya ondoka. Akamtolea nje. Sasa Onyema akawa hana msaada kabisa, ikabidi amkumbuke mchumba wake, akaenda kumtafuta. Baada ya kufika kule, msichana akawa anatoka safari na mchumba wake, akamwona mchizi, ikabidi ashuke akamsikilize. Una shida gani? Kaambia nimekuja nina matatizo, nimepoteza kila kitu, nimeibiwa, nataka wewe unisaidie. Kaambia mimi sina msaada wote wa kusaidia, cha msingi labda nikushauri tu. Gari wamechukua? Hapana, gari hawajachukua. Basi nenda kachukue gari lako, kauze, then hela unaoipata kanunue bidhaa, weka kwenye duka lako. Huo ndo ushauri pekee ambao mimi naweza nikakupatia. Akasema sasa sikiliza, utanisaidia kitu gani kingine? Akamwambia kingine labda nakushauri tena, hebu nenda polisi katoe taarifa, lakini pia nenda kafunge akaunti zako na ubadilishe baadhi ya details, kwa sababu wataendelea kuchota pesa. Utakuwa unafanya kazi, wenzako wanakula tu pesa. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho naweza nikawa nimekushauri. Sawa sawa. Mshikaji akawa hajaamini kama hana msaada zaidi ya ushauri ambao umeupata kwa msichana. Ikabidi amwambie lakini mimi sijala na nina njaa. Akamwambia nisubiri huko nitakupatia. Msichana anampenda sana mshikaji wake, lakini ndo alishazingua na sasa hivi ana mpenzi mwingine. Kweli mshikaji kutoka kwa tajiri mpaka pesa ya kula hana, anaomba kwa msichana. Basi bwana, siku ikaisha hivyo. Onyema akafata ushauri wa Ifunanya, akaenda kweli akauza gari lake japo hapendi. Baada ya kuuza akachukua hela ile akaenda kuweka bidhaa kwenye duka lake rasmi, akafungua duka tena. Akawa yuko karibu na mshikaji wake Maki. Bado hawaongei. Maki ana kisiriri, ana hasira. Akiwa anakuja zake jobu, mshikaji anamsalimia rafiki yake, anampotezea, anaingia zake ndani, achana na mimi tu, we snitch. Kifupi bado hawaelewani. Mshikaji hana rafiki kwa sasa, ikabidi atoke kwenda kumfuatilia mchumba wake. Baada ya kupoteza pesa sasa anamkumbuka mchumba wake. Akamkuta mchumba wake anafanya zake mazoezi. Akamwambia una shida gani? Mbona unanisumbua? Onyema akasema nimekuja kukuomba msamaha, naomba urudi tuendelee kuishi kama zamani. Akamwambia siwezi, ulinikataa baada ya kupata pesa. Kwa sasa nina maisha mengine na wewe endelea na maisha yako. Mimi nakupenda, nakupenda. Licha ya kumwomba msamaha sana msichana hajamkubalia. Akamwambia achana na mimi, endelea na maisha yako. Msichana akaondoka. Mshikaji akawa na stress, yuko zake baa amekaa, mara wanapita washikaji ambao wanajua kwamba mchizi ni star. Sio kwamba ni star wa kuimba mziki, zamani alikuwa na sifa. Yaani ukikutana naye kama hapo, ukimsifia sifia tu kakununulieni vinywaji. Na leo washikaji wakawa wanakandamiza pale pale, star wetu. Mshikaji anajikataa, mi star gani? Hebu niacheni na feelings zangu. Asema wewe ni star wetu bwana, mambo gani bwana? Hebu kwanza nataka unipe namba yako. Mshikaji akamind, ikabidi amwagie kinywaji. Mchizi naye akamind, akamvamia, wakamtwanga. Alichezea chape kinoma. Baada ya kuchezea chape, wasamaria wema walimpigia mchumba wake. Kweli akaenda Ifunanya akamchukua, akampitisha hospitali, then akamrudisha nyumbani. Then akampa risala. Akamwambia mbona unapigana unakuwa kama mtoto mdogo? Akasema sasa wale wanakuja wananiongelesha, mimi nina feelings zangu. Nawaambia sitaki kuongea, wao wananiongelesha utumbo. Ikabidi tu nipigane nao. Akamwambia acha ujinga. Ikabidi Ifunanya atoke pale apandishe zake juu. Kweli bwana, kesho yake Ifunanya akamwonea huruma mshikaji, akawa anamfanyia usafi ndani. Katika kufanya usafi akakutana na makaratasi wakati ambapo anagaiwa pesa. Akakutana na makaratasi ambayo amegaiwa pesa na kile kiasi alichoshinda. Ikabidi achukue yale makaratasi ashuke chini baada ya kuona kuna kitu kiko sawa. Baada ya kufika chini akamuuliza, mbona ulishinda milioni 300 afu amekupa milioni 210? Ni nini ambacho kimetokea?
Ikabidi asimulie mshikaji. Unajua kipindi naenda kuchukua pesa waliniambia kuna kodi kodi za kukata, ndio iko kiasi ambacho wamekata. Kwa hiyo akaniambia natakiwa nichukue tu hiyo milioni 210. Msichana akasema hapana, kodi hapa inaoneshwa ishakatwa na ndio unatakiwa upate hiyo milioni 300. Maana yake hapo kuna milioni 90 hapa umepigwa. Kumbuka mshikaji akili ya darasani hana kabisa, haelewi chochote. Siku zote alikuwa anasaidiwa na mchumba wake Ifunanya ambaye yeye ni msomi. Kwa hiyo leo sasa Ifunanya ndo akagundua kwamba mshikaji kuna milioni 90 hajapatiwa. Alishinda milioni 300, wamempa milioni 210, milioni 90 kuna mtu kafinya. Sasa Ifunanya kile ambacho alikuwa anaongea mshikaji akielewi kabisa, akamwambia unajua unanichanganya kichwa. Kichwa changu chenyewe kinauma hapa, naona ongea mambo unanichanganya. Mimi nimechoka bwana. Akamwambia basi sawa, chumba chako kiko tayari kisafi, pandisha juu, mimi nitamaliza na ile swala. Mshikaji akapanda juu, msichana akachukua zile karatasi, then akachukua simu yake, akapiga sehemu ya kuulizia kuhusiana na masuala ya taxi, yani masuala ya ushuru. Baada ya kupata maelezo mazuri, akasema ile swala nitalifanyia kazi. Kweli bwana, kesho yake wakatia maguu kule kule kwenye ofisi ambapo mshikaji alishinda pesa ya jackpot. Akakutana na mshikaji ambaye anahusika na hili jambo. Akamwambia unamfahamu huyu mtu? Akasema yes, namfahamu, alishinda pesa miezi kadhaa iliyopita. Akamwambia sasa huyu mtu alishinda milioni 300, alafu nyinyi mkampatia milioni 210. Ni nini ambacho kilitokea? Mshikaji akasema tumekata tu taxi. Akamwambia a, ushuru mtakuwa mkate kiasi fulani, lakini nyinyi mmekata kiasi kingi zaidi. Kuna pesa mmeiba. Sasa natakiwa huyu apate pesa yake. La sivyo kitakachotokea mimi nitafanya kitu kibaya sana, kwa sababu mimi huyu ni mwanasheria wake. Kwa hiyo nitaita hapa waandishi wa habari na nitawaharibia nyinyi kampuni yenu na nitawapeleka mahakamani. Mshikaji akawa na mapepe, ashachanganyikiwa kabisa, haelewi nini cha kufanya. Akamwambia sana nakupa nusu saa nipate majibu. Mshikaji kabidi anyanyuke, akamwambia subiri nikaongee kwanza na mtu fulani ili nijue tunafanyaje. Akanyanyuka akawaacha pale. Sasa Onyema anampenda sana msichana wake, ikabidi amfate boyfriend mpya wa Ifunanya. Akaenda kumwambia, nasikiliza kaka, mimi nataka uniachie mchumba wangu, nitakupa kiasi kikubwa cha pesa ambacho mimi nimekipata sasa hivi baada ya kusaidiwa na huyo huyo. Kwa hiyo naomba nikupe kile kiasi, wewe uniachie tu mchumba wangu. Mshikaji akamwambia ni mimi, kwa hiyo nikuuzie mchumba? Siwezi. Mshikaji akapanda kwenye gari akaondoka. Baada ya kufika nyumbani akamkuta mchumba wake yuko na mawazo kweli kweli. Akamwambia shida ni nini? Kwa nini unawaza hivyo? Msichana akasema hamna shida. Akamwambia hapana, unamwaza mshikaji, unampenda sana. Akasema hapana, hata kama nampenda lakini kwa sasa nipo na wewe, kwa hiyo wala sio jambo. Akamwambia sikiliza, usidanganye, unajisikia vibaya na kuna kipindi na kuona kabisa umemisi sana mshikaji na moyo wako unampenda yeye. Kwa mahusiano yetu hayawezi kufika popote. Demu akawa haamini kile ambacho anakisikia kwa mshikaji, hana la kusema. Mshikaji akamwambia sasa sikiliza, leo alikuja ofisini akasema nipatie pesa zote ambazo wewe ulimsaidia kuzipata ili mradi tu awe na wewe. Kwa hiyo najua nyinyi mnapendana, mapenzi yetu hayawezi kufika popote, nimekuruhusu, nenda kwa mpenzi wako. Huwezi amini, mshikaji anamwacha mchumba kwa sababu anajua kabisa anampenda mtu mwingine zaidi yake yeye. Kweli msichana akaondoka. Sasa siku zikapita, tayari mshikaji amerudi kuwa na pesa nyingi tena baada ya kupata ile milioni 90. Na baada ya kuipata tu akaamua kufix matatizo yake yote ambayo mwanzoni alikuwa ameyakimbia, kama vile alimwahidi rafiki yake Maki kumpatia pesa, ikabidi amtumie pesa. Maki baada ya kupokea hiyo pesa alifurahi kishenzi na ule ugomvi wao ukawa umeisha. Rafiki yangu, we mchizi wangu kinoma, urafiki umerudi. Mshikaji akawa amemaliza tatizo kwa rafiki yake. Onyema hakuishia hapo, akamtumia pia na pesa Ifunanya ambaye alimsaidia kuipata hii pesa milioni 90. Baada ya kumtumia Ifunanya alivyoiona ile pesa alifurahi sana, akafunga safari kuelekea nyumbani kwa Onyema. Onyema baada ya kumuona Ifunanya hajiamini, akamkaribisha ndani, wakakaa chini wakaanza kuongea. Akamwambia nimeona umenitumia milioni 10, lakini hukutakiwa kunitumia kwa sababu wewe bado unahitaji pesa kwa ajili ya mambo yako. Akamwambia nimekutumia kama asante, pia umenisaidia sana, nisingeipata bila wewe, lakini pia mimi nakutaka sana, naomba unisamee. Akamwambia usijali, nimekusamee. Mshikaji akapiga na magoti, asante kwa kunisamee. Msichana akamwambia haina haja ya kupiga magoti. Akamwambia hapana, nimekukosea sana, niache nipige magoti niendelee kukuomba. Kweli wakaombana msamaha, wakawa wamesameana. Wakati ambapo wanaongea, mara simu ya mshikaji ikapigwa pale, akaipokea. Baada ya kupokea, askari akamwambia wale wezi wako wale tumewakamata. Akamwambia ui, wale wezi wangu wamekamatwa, hebu tutoke mpenzi, twende wote kule kituoni.
Kweli wakatoka zao wakaelekea kituoni. Kweli bwana, wale matapeli wakawa wamekamatwa, na kwa bahati nzuri kuna kiasi cha pesa kingi tu kilibakia, kile ambacho walikomba kwenye akaunti ya mshikaji. Kwa hiyo mshikaji kama hela yake nyingine akawa ameipata. Baada ya kushughulikia hilo jambo, wakarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, wakawa wanashangaa wenyewe, hawa ni vipi wameiba pesa nyingi vile, halafu hawajazitumia sana. Sema wale weziwezi wanaiba sana. Wakati wanaongea ongea, mara mshikaji akamshika mkono wa mchumba. Mchumba akasema niache bwana. Akamwambia nini bwana wewe? Wakatabasamu na kufurahi kwa pamoja. Kifupi, penzi likawa limeanza upya kabisa. Penzi paja, tia neno usutwe. E bwana, na huu ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo mzuri sana unaitwa Jackpot. Mimi naitwa Chapa, na endelea kusubscribe YouTube channel yetu Chapa Media kule kwenye YouTube, lakini pia kwenye TikTok. Usisahau kutufollow kama vile Chapa Media TZ. Mimi naitwa Chapa, Chapa Ilale.